Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Ah. Niambie. Yaani nakwambia, mishe nasemaje? Fresh. Yaani nakwambia. Yaani nakwambia.
Nini tena kulikoni? Mbona hivyo?
Yaani maneno niliyosikia kule.
Ehe, tena.
Yaani hatari.
Nani huyo?
Yaani nakwambia jinsi ulivyochambwa, jinsi ulivyochambwa.
Ehe. Na nani huyo? Hebu nipe full detail baba. Hebu nipe.
Kwanza una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
Shingapi hiyo vipi bwana?
Nipe hela nikupe ubuyu.
Mambo gani hayo?
Mimi si unajua mambo yangu mtaani hapa.
Basi nenda na umbea wako.
Ah, sikiliza.
Vipi?
Sikiliza.
Sasa.
Sasa nakwambia hivi, shoga yako kama shoga yako, nakwambia wamemweka mtu kati.
Ehe. Kafanyaje? Ehe.
Wamemzunguka, anavyosimulia, wanavyoyatoa maneno machafu.
Kuna nini?
Kumbe jinsi ulivyo.
Mimi tena au nani?
Haya. Jinsi kumbe jinsi ulivyo.
Nimefanyaje?
Amekwambia, nakwambia ushungi uliovaa wa kwake, kijola ulichokivaa hiki cha kwake, dawa ulizozivaa hizi za kwake, nakwambia kakuchambua, nakwambia kabati, sijui nini vya kwake yeye.
Subutu! Ana uwezo huo. Subutu!
Yaani nakwambia mimi mpaka leo, yani mpaka leo imeniuma, akasema kabisa, yani rafiki yako mkubwa kabisa anakufanyia mambo kama haya.
Ana haya yule mwanamke yule. Hana haya jamani. Mie hiki kijola cha kwake.
Nakwambia hivi, yule sio rafiki yako.
Subutu.
Yule sio rafiki yako. Yaani jinsi anavyokunanga mtaani, jinsi anavyokunanga. Nakwambia umemzunguka, nakwambia mtaa mzima.
Naomba twende.
Ah, usiende sasa hivi.
Nisiende kwa nini?
Usiende sasa hivi. Mimi bwana, mimi nimekuja kugawa ubuyu tu.
Bwana twende, tunachelewa.
Usiondoke kwanza, usiende kwanza.
Nisiondoke nivyo vipi?
Kwa sababu nikienda kule sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Kwa nini niseme mimi? Mimi yule shoga yangu wa damu toka nitoke. Jirani jirani, vipi kunisema mie kwa watu?
Mimi nashangaa.
Kuniwekea kikao mie mimi kwa watu.
Mimi nashangaa wakati ule rafiki yako shoga yako mkubwa.
Shoga shoga, nikinunua dela tumenunua wote. Nikinunua viatu tumenunua wote. Nikinunua mtandio tumenunua wote. Vipi leo kunisema mbele za watu?
Sasa nakwambia hivi.
Yaani kwamba twende, twende.
Subiria kwanza, usiondoke.
Nisubirie nini bwana?
Yule alikuwa umfuate kwa muda wako wewe, lakini ukienda na mimi na kama hivi, kama mimi wewe kaniona kule. Umeniona?
Amekuona.
Ameniona.
Ehe.
Lakini sasa nikisema niende na wewe kule inakuwa haina simu.
Hebu amesemaje? Hebu kwanza nipe. Hebu nifafanulie baba.
Ndio jinsi alivyosema, nakwambia kila kitu kakupa yeye. Kwa sababu ya shoga yangu nakwambia, lakini akisema kitu fulani.
Ananiona, oh, mtoto wa kike nikipendeza anaona vya kwake. Mimi mwenyewe na bwana ananunulia, kanunulia kijola, kanunulia hii, maana nikaona shoga yangu asikae peke yake, nikamnunulia na mimi kidola, nakwambia tuvae wote sare, kumbe ananisema vibaya.
Lakini subiria. Ila niache kwanza niondoke. Mimi bwana, mimi kuja kuya maneno tu hayo basi.
Lakini
Lakini wewe yule rafiki yako yule jinsi alivyokuwa ameongea.
nashukuru. Huyo nitadili naye mwenyewe.
Yaani mpaka leo inaniuma, nikasema kwa nini kwa gani kifua kijae kitune kama nanili?
Nakushukuru baba.
Bora nije kuna nili.
Nakushukuru. Yaani bila wewe.
Lakini ukienda kule baba usinitaje. Usinitaje.
Wewe si ndio uliniambia?
Namjua rafiki yako, namjua rafiki yako jinsi anavyochamba, usinitaje.
Jali.
Baadaye.
Sitakutaja.
Haya, hakuna shida, lakini ndio hivyo.
Usijali. Huyo nitadili naye sambamba. Kwa heri. Kweli undugu kazi.
Yaani shogangu acha tu hapa. Nimekunywa supu ninavyokuambia hapa.
Eh.
Usingizi kama wote.
Ndo supu ndo ilivyo shoga yangu. Ukinywa supu sharti ulale kwanza upumzike, utulize akili.
Yaani kelele chote kimeniisha.
Oh.
Mm.
Feti.
Mambo.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari, mzima kama kawaida.
Shwari.
Mzima tupo.
Mishe, mipango, maendeleo.
Wewe nao unaongea sana, salamu gani hiyo?
Ah, si najua tena kawaida tu eti.
Ah. Ehe, niambie.
Ila Feti, bila kuchelewa nakwambia. Nakwambia mtaani niliposikia huko. Yaani hatari. Yaani huko. Nakwambia rafiki yako, rafiki yako, rafiki yako. Yaani mpaka roho inaniuma.
Rafiki yangu gani kwanza? Maana usio unakuja hapo unachanganya mambo hapa nenda kumfuata mtu mwingine kumbe unanidanganya. Rafiki yangu gani?
Rafiki yako, hivi rafiki yako mkubwa kabisa kwenye shida na ni nani?
Jaki.
Basi ndio huyo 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 huyo.
We.
Jinsi alivyokuwa amekupaka, jinsi alivyokupaka, jinsi alivyokuchambua, amekuchambua mpaka mimi yani nikawa mpaka nikasema Mungu wangu, hivi ni kweli ni huyu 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 jinsi alivyokupakazia wewe.
Siamini. Yaani
Yani mpaka nakwambia, yani jinsi alivyokuwa amesema hivi, lile sabufa lilikuwa limeletwa pale kwenu siku ile, anakwambia hivi amekununulia yeye.
hivi Jaki ananitafuta nini mimi?
Amekununulia yeye.
Ananitafuta nini mwanamke?
Vyombo vile vya udongo vile vyote ambavyo vilikuwa vinashushwa pale na lile na lile gari, nakwambia kakununulia yeye. Yaani kakuchafua, kakuchafua, kakuchafua.
Hivi naomba kwanza, hivi ananitafuta nini mwanamke?
Mimi sijui.
Ananitafuta nini?
Mimi nashangaa.
Eti sabufa, vyombo. Kwa atasema hata linalovala kwangu, la kwake.
Shoga yako, shoga yako, shoga yako. Nakwambia watu wamekaa, nakwambia yani mpaka wengine mpaka wanainuka wanamsogelea kabisa hivi kweli kweli kabisa wewe.
Kwa hiyo safari hii ukaamua kunizalilisha. Sikubali. Na kuomba mguu wako mguu wangu. Twende huko kwa Jaki.
Sikiliza.
Sitaki ujinga.
Masuala kwenda huko kwa mimi bwana nimekuja kuga ubuyu. Nimekuja kuga tu ubuyu, lakini kusema kwenda na mimi Yule kwa sababu jinsi ilivyokuwa na hisia mimi na mimi pia nilikuwa pale pale mpaka mimi nikasema Loi, kwa nini Loi niume?
Ah ah.
Bora nifanyaje? Nikufuate wewe ili nikufikishie ujumbe, lakini ukweli ndio huo.
Yaani mimi sitaki kuamini kabisa.
Yaani jinsi amekupakaza.
Jaki rafiki yangu ndo anifanya mimi hivi. Hivi nimemkosea nini mimi yule? Eh?
Lakini ila kingine nakomba usinitaje. Mimi huja kugea tu maneno tu haya, lakini ukae ujue yule rafiki yako bwana sio rafiki kumbe. Ila usinitaje. Ukienda malizana naye mwenyewe, lakini usije kunitaja mimi. Mimi simo.
Yaani siamini kabisa. Jaki ndo kaamua kunifanyia hivi.
Mimi ndo hayo bwana.
Ili swala sitakubali liishie hapa hapa.
Baadaye nakwambia hivi, usimwache, usimwache, mimi nakuahidi.
Nitamfuata kuku kwake nikamuulize. Yaani simwachi kabisa, simuachi.
Yaani usimwache.
Ninavyokuambia umeona mguu.
Yaani kamchambue vibaya mno kama jinsi yeye alivyokuwa anakuchambua wewe.
Huu mguu unauona wa kwake.
Anakudhalilisha, amekudhalilisha.
Yaani naenda simwachi hata kidogo.
Kwanza mimi nashangaa.
Jaki hawezi kunifanya mimi hivi.
Mimi nashangaa eti anasema mpaka wigi amekupaka lakini mimi ninavyokuona hapo wigi hauna.
Sasa si ndio hapo kama sio unafiki kitu gani? Kupakaziana ubaya tu mtaani hapa.
Haya bwana, lakini bwana usinitaje. Mimi nakuomba tu usinitaje. Bye.
Haya sawa, asante.
Haya bwana, baadaye bwana.
Shogangu hivi ubaya kiasi hiki. Eh? Yaani kukaa huko kwa cheka zake zote kunisingiza mimi mambo kama haya jamani kweli?
Sina marafiki jamani.
Marafiki hata kama.
Shoga yangu, wewe wakunitangazia mimi vibaya mbele ya wanaume. Wewe shoga yangu, mimi yaani tumetoka mbali wewe kwanza, nimekutuza wewe kama ndugu yangu. Siri yangu siri yako nakwambia wewe. Leo hii kunitangazia mbele ya wanaume, maana yake nini? Nataka nikose bwana?
Hebu usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Ehe.
Alokuambia maneno hayo nani?
Shabani.
Shabani.
Ndio.
Umeona? Mwanaume mfitanisha. Katoka sasa hivi hapa ninavyokuambia. Muda si mwingi.
Shabani mnafiki yule mwanaume.
Kana maneno kibao wewe ume sababu la kwa kwangu la kwako, vyombo vya udongo ili dila lovako ndo nikavyomuona mnafiki. Mbona nao umevaa?
Subutu, eti mshangae.
Sasa shoga zangu, wewe umeambiwa na Shabani.
Eh.
Na wewe umeambiwa na Shabani katoka sasa hivi hapa. Kaja na yeye haja kumwambia maneno haya unayosema wewe mwenyewe hapa sasa hivi.
Eh.
Hata cha msingi cha kuwashauri nyewe shoga zangu. Cha msingi mfate yule mbaba, yule mtu mzima, mkaka, yule asokosa alokosa haya. Inabidi mumfate, mwende mkamkalishe chini, mseme na hiyo tabia yake aache kwa sababu kawagombanisha.
Si mwanaume suruali ya kutangaza, roho imenikuta baba, roho imenikuta, nataka niende huko huko.
Yaani ule mwanaume ule shoga yangu nimemvulia kilemba na shungi. Akhera hayupo duniani anatafuta.
Nakwambia kivaa kibaragashia kama mshehe kweli, kumbe mnafiki mkubwa. Shoga yangu tusipoteze muda.
Tusipoteze muda shoga yangu, asizo tumeze hapa za nini?
Kwa nini ongee? Tuondoke.
Tumuendee huko huko asituchanganye.
Twendeni tu.
Mwanaume huyo tugombane kwa ajili yake. Ehe, afadhali hata tulivyokukuta.
Eh, shankungu.
Mwanaume yani usojua vibaya wewe. Kwanza swala gani inaswaliwa kutoka tu chooni unaswalia hapa?
Nashanga.
Swala gani tumbo wazi? Lo, mwanaume usojua vibaya utalaanika kuanzia duniani mpaka kwa Mungu.
Kwanza kavaa kitenge.
Wewe kutugombanisha sisi wewe. Eti yo bila kazima. Mbona tumevaa sare sasa?
Shangae.
Mbona tumevaa sare?
Babu wewe upo, upo.
Tumetoa photocopy. Kitu gani? Kinachokufanya wewe kitu gani?
Mimi.
Eh? Kwa sisi tunaongea na simu hapa.
Mwangalie, sura imekushuka kama babu yako. Huna haya wewe.
Asojua vibaya huyu.
Masikio yamekusimama waru kwa kusema watu.
Wana Isaya.
Kazi yako wewe kuchonganisha. Ukiona watu wanapatana wewe kazi yako kuchonganisha. Una nini wewe? Una nini haswa?
Hey. Yaani acha sasa labda tukwambie, tushagombana kwa taarifa yako ndio tumepatana. Una lingine?
Upo babu?
Una lingine?
Aku.
Aku kitu gani?
Haku nini?
Sura kama tumekunza asie, kofia kama banda la kofia la miogo.
Mwangalie. Ndevu kaza babu wako.
Mwanaume usijua vibaya.
Mwangalie kwanza ndevu zake kama za mihindi.
Kama mizizi ya bange, maana hata mimi ndio mmemfanyia rahisi. Mwanaume ajui vibaya huyu.
Mwangalie.
Mwangalia anavyokaa.
Kibagarasha chenye nahisi iko nacho umeazima, nahisi saizi yako hiyo za kuazima azima.
Iko kitenge chenyewe pengine kaiba cha jirani.
Cha mkewe.
Mwanaume ana haya huyu asijua vibaya.
Una aibu.
Astaghfirullah lazim. Mungu msamewe.
Puh! Ha.
Yaani kama nikiwa na mimba nikijua mtoto wangu kafana na wewe na yenyewe ya chai. Shoga yangu sio kwa mtu huyu.
Ha, sura mbaya.
Mwanaume yani anashindwa hata kujishtukia. Hivi mambo yetu yanakuhusu nini wewe? Kwani unatutaka?
Shanga.
Unatutaka? Kwanza tuangalie sisi utatuweza.
Aku nini?
Watoto konki upo, watoto wa mjini, watoto tunaita eh?
Unatuweza. Kwanza tunahitaji hizi. Una hela wewe?
Hatujajaliwa huku lakini huku tumejaliwa upo.
Watu watuangalie sasa hivi huku tunaangalia hapa babu we upo.
So kuwa makina. Eti huku tunavaa box mambo yanaendelea. Uache kutufuatilia tena ukome.
Sasa tena ukome babu we. Dela ndo haya, umeona na tumevaa.
Na ndo tumevaa sare. Upo. Mwajifaa unashangaa kitu gani?
Shanga nini?
No.
Uko feli hapa umeona samaki.
Sijawahi kuona shogangu. Yaani nimetembea kote lakini mwanaume huyu kanishinda tabia za chooni hizo anaingia nazo mtaani tena hapa aonekani sharubaro yeye.
Ndala zenyewe za kwazima na hizi shoga yangu.
Lo, kama domo zake sema tukusaidie, sio kujifanya kutugombanisha, kutugombanisha sisi utaweza eh?
Au umemtaka mtu si useme. Kama umetaka si uende kumwambia.
Utaweza kutugombanisha? Kwanza ataweza kutugombanisha hivi zote sisi tunagombana kijinga jinga.
Mwangalie. Sura imemshuka.
Hata mimi nashangaa.
Aita mwenyewe unashangaa, unashangaa kitu gani?
Unashangaa nini? Uko feli hapa unaona meli inazama.
Eh? Hey, labda ngoja nimwambie kingine kama ulikuwa hujui tunazimana hadi sidilia.
Lione.
Wewe si mbea, eh? Chukua speaker ingia mtaani.
Mpaka chupi. Kama ulikuwa hujui na ukatangaze, shakuzoea.
Ingia mtaani sasa. Shogangu mimi sijawahi kuona, nimetembea kote lakini mwanaume.
Achana naye lione.
Basi.
Aache.
Hey.
Yaani na hapa tukimsikia tena baba tutakufungia kigodoro hapa.
Mwenzangu tarumbeta litamuhusu shogangu, dila nalichana hadi hapa.
Na wewe kakaangu umezidi, jirekebishe hivi hadharani.
Shangae.
Mtu mzima wewe jamani, mbona unatuaibisha?
Mwanaume ovyo.
Mashehe wangekuwa hivyo kama ulivyo wewe kweli tungefika wapi?
Shehe atakuwa yeye. Shehe wa peponi huyu, sio amoni.
Kwanza shogangu na ile kofia alovaa anajitia dhambi za bure. Hapa anajipa adhabu kuanzia duniani mpaka kwa Mungu. Maana sio kwa umbea huo.
Mwangalie. Anasikitika kwa kafiwa hapa tumpe mchango. Nani?
Warere. Mimi sijawahi kuona nime kitu.
Nasikia kumtapika babu. Nasikia kumtapika nikakuona.
Mambo yako na ulivyo wala ufanani.
Yaani hapo nakwambia limemshuka hivi. Kila mtu mtaani.
Tena nyie shoga zangu.
Aka mwenzangu kazidi. Kazidi mwana. Kila mtu mtaani yeye aongelee utafikia Mwajuba mchokoleo Mwajuba mchokonole kaolewa kitu gani kututia watu eka eka hapa. Tukose kazi za kufanya kisa kuombea. Uache tabia yako tena ukome. Kama una kazi za kufanya sema tukuajiri upo. Tuna pesa zetu mjini ndio maana tunavaa sare.
Ndio mshangae.
Hatuazimani upo eh?
Mwambie.
Upo. Usijifanye utusikie vizuri.
Nataka nawe tukuzime dela. Tukwazime uvae babu wewe, tukwazime.
Kama ataka naye tumtafutie hata danga la kumpa madela atuambie tu. Sio kukaa kutufuatilia fuatilia.
Babu anatupotezea muda, twendeni zetu. Ya kwake shampa, yaendelee nayo.
Achana nini zale na achana nini? Jamani twendeni bana, inatosha bana, mwacheni.
Na bado wewe. Wewe.
Po.
Hey.
Yaani nakwambia kangepata mimba ndo mtu wenyewe ndo huyu na chai.
Basi mama shoga yangu twendeni basi, inatosha, mmesha basi kashajirekebisha.
Mwangalie. Kibagala shakamu za utumbo.
Kashajirekebisha jamani, twendeni basi, inatosha, inatosha.
Limemshuka.
Nyie nini nyie? Nasema hivi na siachi. Lazima nitaendeleza umbea wangu kama kawaida. Waangalie kwanza mishingo imesimama kama karoti za chooni. Na siachi sasa. Na nitaendelea. Eti mnakuja kunichamba unanichamba. Nini? Na siachi. Na nitaendelea. Mtanielewa vizuri. Maana mmezidi. Maana tupumui. Nilikuwa naangalia tu hapo. Basi nimepiga swaumu.